Naitwa Dr. Damaki, mmiliki wa kituo cha NSONG'WA Traditional Clinic, kituo cha tiba asilia. Tunatibu kwa kutumia mimea asilia, dawa zisizokuwa na kemikali aina yoyote. Na leo tunajaribu kutoa elimu juu ya magonjwa ambayo pengine imekuwa changamoto kwa watu mbalimbali. Kuna ugonjwa tunaita mshipa wa ngiri. Mshipa wa ngiri ni ugonjwa ambao tunasema ni ugonjwa ambao katika nchi za Afrika sana, na ni ugonjwa ambao umekuwa ukitesa watu wengi sana, hususan kwa kuwa ugonjwa huu hauna tiba wala kipimo. Lakini ugonjwa huu pia ukiendelea kukaa nao unaweza kufika kwenye stage mpaka ya tezi dume, hernia, na hata kufika kwenye stage ya saratani ya tezi dume. Dalili zake zikoje? Mtu mwenye ugonjwa wa mshipa wa ngiri mara nyingi huwa zile korodani zake zinakuwa zinampelekea maumivu makali sana, hasa wakati wa baridi, na hata tumbo kuuma na uti na kwenye mgongo anakuwa anasikia maumivu makali sana. Lakini pia anapokuwa na ugonjwa wa mshipa wa ngiri, huyu mtu anaweza pia akafika hatua ya kushindwa kuwa na mwenzi wake vizuri, na hata zile mbegu zake za kuweza kutungisha mimba zinakuwa dhaifu. Lakini ugonjwa huu unaweza ukazaliwa nao ama ukaupata kwa lifestyle ya maisha ambayo unaishi nao wewe mwenyewe. Unaupataje kwa kuzaliwa nao? Ikiwa baba ana ugonjwa wa mshipa wa ngiri akaja akampa mimba mke wake, basi mtoto kama atazaliwa wa kiume, mtoto huyu atakuwa na ugonjwa wa mshipa wa ngiri. Lakini nje ya hilo, mtoto huyu kama atazaliwa na ugonjwa huu wa mshipa wa ngiri, mara nyingi tumbo lake linakuwa na msokota sokota, anakuwa na diarrhea, kunyonya nyonyi vizuri, hata kama ikifika tu kula hali vizuri, lakini ni stage fulani tu, ikifika baada ya muda fulani ile hali inakuwa kama imepotea, lakini baadaye tena kwenye makuzi yake, katika ile hali ya kubalehe kwake, tatizo hili linajirudia. Lakini inapojirudia kwa stage hii linakuwa na mfumo tofauti. Mfumo wake ambao anarudi nalo ni kwamba anakuwa kwamba anapo ile hali ya maumbile yake ya kiume ambayo itakuwa yabadilike kwenda kwenye standard size kama watu wengine, yanakuwa yamedumaa, yanakuwa ni madogo sana, hali ambayo pia wakati mwingine inakuwa inamtia fedheha anapokuwa na mwenzi wake. Lakini vile vile hata performance anapokuwa na mwenzi wake inakuwa sio nzuri. Lakini hii tunasema mtu ambaye amezoea na ugonjwa amekuja kugundua tatizo hilo akiwa nalo akiwa mkubwa. Lakini kuna mtu ambaye anaweza kaupata ugonjwa huu kwa lifestyle ya maisha yake, kwa maana ya kwamba pengine unajamiana na mwenzi wako akiwa katika siku zake za hedhi hajamaliza vizuri, au amemaliza lakini kuna ule uchafu unakuwa unatoka mwisho. Pale unapokutana na mwenzi wako katika mazingira yale, ule uchafu kunakuwa na bakteria ambao wanaingia kwenye mfumo mzima wa uzazi kwa mwanaume, hali ambayo inapelekea ukapata ugonjwa wa mshipa wa ngiri na hatimaye kupata tezi dume au tatizo la hernia. Na huu ugonjwa unapozidi kukaa nao, au wakati mwingine watu ambao wanafanya mapenzi kinyume na maumbile kule kuna uchafu ambao ukiingia kwa mwanaume unasababisha tatizo hili la mshipa wa ngiri. Hii tunasema ni lifestyle, mtu anaweza kupata ugonjwa huu. Au unakojoa lakini ule mkojo unakuwa kama vile hautoki, ndio ile hatua ambayo inafika watu wengine wanawekewa mipira. Na huu ugonjwa kama nilivyosema unatoka mshipa wa ngiri, tezi dume, hernia na hata kufika stage ya saratani. Lakini tunasema sisi NSONG'WA Traditional Clinic tuna dawa yetu inaitwa Nsia Syrup, ambayo hii Nsia Syrup inatibu magonjwa zaidi ya 18. Inatibu matatizo ya tezi dume, mshipa wa ngiri, hernia, U.T.I sugu, fungus, kichocho, kuyeyusha mafuta yaliyoko ndani ya mwili, mtu ambaye amekuwa mnene kupita kiasi, kwa kuna mafuta ambayo inakwenda kuyeyusha hii dawa. Lakini pia mwana anasumbuliwa na tatizo la figo na ini, pia dawa hii inafanya kazi. Inafanya kazi vitu vingi. Kwa hiyo kama wewe una tatizo la mshipa wa ngiri, pengine unakuwa na maumbile yako yamesinyaa, huwezi kumridhisha mwenzi wako, unakuwa na aibu kusimama mbele ya mwenzi wako, ni vizuri ukatumia dawa zetu za NSONG'WA Traditional Clinic, tunatibu kumaliza tatizo. Ni vizuri kama ni wewe, ndugu yako, rafiki yako, mwambie afike kwenye kituo sahihi, hatohangaika tena.
Unaweza kututembelea katika kituo chetu kwa ajili ya tiba na ushauri. Kwa mkoa wa Kilimanjaro tunapatikana Moshi, maeneo ya Kibosho Road. Tuko barabarani kabisa. Kwa wakazi wa jijini Dar es Salaam wanaweza kufika kwenye kituo chetu kilichoko Mbezi Mwisho, kwa maana ya Mbezi ya Morogoro Road. Kwa wakazi wa kanda ya Ziwa wataweza kufika kwenye kituo chetu kilichopo Mwanza, maeneo ya Nyakato Buzuruga. Kwa wakazi wa mkoa wa Shinyanga pamoja na Simiyu wataweza kufika Maswa, maeneo ya Mnadani B maarufu kwa Mama Alphonce, ndipo kituo chetu kilipo, wataweza kupata tiba ya matatizo yao. Kwa wakazi walioko nje ya Tanzania, kwa maana nchi za kusini mwa Afrika, wanaweza wakafika kwenye kituo chetu au kwenye tawi letu lililopo Zambia, maeneo ya Ndola, Mushiri Bonano, karibu kabisa na kituo cha Darajani. Namba yangu ya simu ni 0752629252. Afya yako jukumu letu.
NSONG'WA Traditional Clinic, afya yako ni jukumu letu.